Qadari ya kwanza ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, na hiyo tumeona kwamba mara nyingi au mara zote inakuwa ni ule wahai, yani yale maneno ya Allah aliyoyaleta kwa mitume wake, akawaambia mitume wawafundishe watu, watu wafanye vile ambavyo alivyosema yeye. Hii ndio inaitwa qadaru shar'i. Kwa maana ikiwa jambo la ibada, basi hilo jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda na ameliamrisha kwa mitume, mitume wametuamrisha sisi tufanye ibada. Ikiwa jambo la maasi, kwa maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, halipendi, kuto kufanya maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda, na akawaamrisha mitume wawakataze watu wasifanye maasi. Hii inaitwa qadaru shar'i. Kwa hiyo siku zote wewe ukifanya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, ujue umefanya maasi. Kwa nini? Allah anasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumie wajumbe. Kwa hiyo kile anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kifanyike, na kile anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kisifanyike. Yote haya mawili qadaran shar'iyyan yamekuja kwa mtume, na huyu mtume huyu hakufanya khiana, akaja kwako na akakwambia kwamba hiki hakifai, hiki kinafaa. Kwa kule kutumiwa mtume tayari hoja kwako imesimama. Kwa utalazimika, lazima ufanyeje? Utekeleze vile ambavyo alivyokukadiria nani? Alivyokukadiria Allah, au utekeleze vile ambavyo alivyokuhukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na naongezea kitu kingine, qadaran shar'iyyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala, au hukman shar'iyyan, Allah haileti hukumu ya sheria ambayo mwanadamu hawezi kuitekeleza. Kila atakachokileta katika hukman shar'iyyan wa qadaran shar'iyyan lazima mwanadamu awe anakiweza, na kile asichokiweza mwanadamu kwa dharura za nyakati fulani fulani au kwa dharura za hali fulani na hali nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mwanadamu, na ilishaelezwa katika Qur'an. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Haya yote ni maombi ya Mtume sallallahu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba asituadhibu kwa yale ambayo tulikuwa tumeyasahau na kuyakosea, kutokujua, tubebeshe mizigo ambayo sisi hatuna uwezo wa kuibeba. Qadaran shar'iyyan haina ujanja kwa mwanadamu, lazima tuatekeleze, lazima atekeleze. Utashindwa kutekeleza kwa wakati, utapewa udhuru kwa ule wakati, kwa sababu tayari Qur'ani imeshaeleza na hadithi zimeeleza. Ukiwa umelala, ukiwa hauna akili, marfu'ul qalam. Ukiwa umezimia, marfu'ul qalam, ma ila dhalik.